Naamini kila kitu kipo vizuri kabisa na bado nipo wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga. Hii ni halmashauri ya mji wa Korogwe, namaanisha Korogwe mjini. Bwana, nikuelekea mbilinga mbilinga majira saa 2 pale uwanja wa Amani Complex Zanzibari Kizimkazi, kunapokwenda kukutanisha miamba ya soka, miamba ya Kariakoo, watani wa jadi na si mahasimu bali ni watani wa jadi Simba Sports Club wana Lunyazi, mnyama mkali kutoka mwituni na Young Africans wazoa kindakindaka zoa tubu alkala, huku yupo Ibrahim Doumbia, wenyewe wanapenda kumuita mwamba kabisa kutoka pale Nigeria Osimhen, na huku unamkuta Peter Shalulile Shashamani. Niko na mashabiki wa Yanga Sports Club na mashabiki wa Simba Sports Club. Lengo na dhumuni kutaka kujua maandalizi yapoje na wao kama mashabiki mtazamo wao ni upi kuelekea kwenye dabi ya saa 2 hapo. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Wanakutambua kama nani?
Anatambua kama Charles Baba.
Charles Baba. Shabiki wa timu gani wewe?
Mshabiki wa Yanga damu damu.
Yanga Africans.
Yanga lia lia.
Bwana, mtazamo wako ni upi kuelekea majira ya saa 2 pale Kizimkazi uwanja wa Amani Complex?
Ah, Simba ni kichapo kama kaida yetu. Simba sisi ndio wateja wetu. Yaani kila kitia timu yanakula goli.
Mchezaji gani ambao umeona kabisa ni ingizo jipya, unaona kabisa hili hapa kwangu ni deal done kwa Young Africans msimu huu?
Hapa kuna Shalulile, kuna Toure, alafu kuna mwalimu. Kwa hiyo kazi wanayo wachague wao, wanataka yupi.
Hebu mwalimu yupi huyo? Mwalimu yupi?
Sele huyo, huyo Sele huyo. Huyo Sele ndo balaa sasa.
Nasikia sasa hivi mashabiki wa Yanga wimbo wenu ni wa Mbosso.
Ah, yani huyo Sele ndo balaa sasa. Huyo Selemani huyo wanamuota mpaka kesho. Yaani wakishamuona tu wenyewe washakufa yani.
Washakufa.
Washakufa.
Bwana, niko na shabiki wa Simba kindakindaki wilaya ya Korogwe mkoa wa Tanga wa kumuita Chifu Mpeto, mwamba wa mwamba huyo kabisa. Mambo vipi Chifu?
Eh bwana, mambo safi kabisa.
Uko poa?
Niko poa mwanangu.
Bwana, wewe shabiki wa Simba kindakindaki.
Uhakika ubaya ubaya bwela.
Bwana, naona mwaka huu mmeamua muende Nigeria pale mkamchukue Osimhen. Ni Osimhen mwenyewe au wa mchongo?
Ah, yule ni mwenyewe mwanangu. Yule yule kule mbele ndio wa mchongo, yule ndio mwenyewe.
Mwenyewe. Huyu ndo mwenyewe sasa.
Kwa hakika.
Bwana, kuelekea kwenye dabi saa 2 Amani Complex Kizimkazi pale.
Aha.
Unaizungumziaje dabi hiyo?
Bwana, mechi ya leo kwanza itakuwa ngumu na itakuwa mechi ambayo katika mechi zote hii ndio itakuwa mechi ngumu, ila awali ya yote hapa kwanza matokeo yatatoka 2-1.
Nani anashinda?
Ni mnyama anashinda 2-1.
Mnyama anashinda 2-1. Anatupia nani mwenyewe?
Kwanza pale Chama atashinda, atafunga goli nyingine kushinda lile, sasa itakuja goli nyingine bora, alafu mwingine mwanangu Mpanzu atatupia chuma ya pili.
Eli Kibisawala Mpanzu.
Uhakika. Alafu kwa upande mwingine kwa hao wenzetu wa kushoto huko huko ambako ndio Yanga huko, hao watapata tu goli la penalty.
Anafunga nani?
Huyo huyo atafunga tu Shalulile, maana hana mwingine ambao anamtegemea.
Bwana, wewe shabiki wa timu gani mwenetu?
Ah, bwana mimi shabiki wa Yanga, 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 shabiki wa Yanga.
Young Africans.
Kindakindaki.
Naam, kuelekea kwenye dabi umejipanga vipi?
Ah, kwenye dabi mimi nimejipanga kwa sababu kila nikiangalia kwenye darubini yangu bado naangalia kuna hatari hapo baadaye, kwa sababu nipo shambani, lakini naona mvua imetokea kwenye kibanda. Umeona mvua imetokea kibandani.
Yaani wewe uko kasi afu nguo inatokea kusi.
Kibandani. Kwa hata nikikaa sasa hivi sina wasiwasi, kwa sababu naamini matokeo yatakuwa mazuri kwa upande wa timu yetu ya Yanga. Pia sina wasiwasi, ndio maana vile kila mtu akiongea, basi moyo wangu mimi umepoa. Ndio maana napenda sana wale chakula washibe, kwa sababu watakaa na njaa siku 3 hawajakula, halafu watapata ugonjwa.
Bwana Chifu Mpeto, unaambiwa kama mnakula kuleni mshibe kabisa, mtakaa na njaa siku 3 bila ya kula.
Tatu hata kula.
Hamtakula.
Ah, bwana, hayo ni maneno yake na ni mtazamo wake.
Na anakula chuma tatu.
Lakini sisi bana uwaga tuna kawaida moja. Sisi ambao tunaitwa gusa achia twende kwao. Kwa hiyo wao waache tu wagombanie magoli ya nani ya penalty yale. Sisi tutashinda magoli yetu ya halali na magoli ya tic tac.
Bwana, leo ni vita ya makocha wawili, makocha ambao walishafanya kazi sehemu moja. Namzungumzia kwa upande wa Young Africans, kocha Manqoba Mngqithi anakwenda kukumbana na Steve Barker, mtaalam kabisa wa tekniki. Na unapomzungumzia Manqoba Mngqithi ni miongoni mwa makocha ambao wanatumia mbinu zaidi kwenye uwanja. Je, ni nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi leo kati ya Young Africans na Simba Sports Club? Unataka kujua uwanja ni upi? Ni Kizimkazi pale pale Amani Complex. Bwana, niko na wenetu hapa bado sichoki, naendelea kutafuta. Mambo vipi mwenetu?
Fresh bro.
Wewe shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba.
Simba Sports Club eh?
Ndio.
Bwana, kuelekea kwenye mchezo umejipanga vipi?
Ah, tumejipanga fresh. Tumejipanga tu manini fresh.
Mbona kinyonge?
Eh?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Unashinda unafungwa?
Tunashinda.
Ngapi?
Tunashinda 3.
Bwana shukrani. Wewe shabiki wa timu gani wewe?
Simba.
Wewe Simba? Hebu nitajie namba 9 wa Simba pale. Anakimbia. Ameshindwa kumtaja namba 9 wa Simba.
Kutaja namba 9.
Bwana, niko na dada hapa. Dada naye katulia hapa. Hata kidogo tu, hata kidogo tu hapa tumevamia. Mambo vipi? Mambo vipi? Bwana dada hataki kuongea, anasema kula pia ni ibada, ila usijali, kila kitu naamini kipo vizuri. Bwana mwanangu nyuma ya kamera Mudi White, hebu tusogee hivi kidogo tuweze kukamilisha hili swala. Naamini kila kitu kinakwenda kuwa vizuri pale majira ya saa 2 kamili za usiku kwenye uwanja wa Amaan Complex pale Zanzibar Kizimkazi. Je, ni Young Africans ama ni Simba Sports Club? Mimi na wewe hatujui. Wewe cha msingi endelea kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Asanteni sana.